Ile sura ya 3. Najua kuna watu mko nyumbani mnanisikiliza. Kuna watu mmelala mnaumwa mnanisikiliza. Kuna watu hamwezi kutembea mnanisikiliza. Kuna watu hamwezi kuona mnanisikiliza. Kuna watu matumbo yanauma na mnanisikiliza. Jioni ya leo ninazo habari njema kutoka kwa Yesu Kristo. Oh, ninasema hivi, jioni ya leo nimezileta habari njema za Yesu Kristo. Haya, mkini unaangalia taarifa kila siku saa 2 za usiku. Taarifa nyingi ni huzuni. Unapigiwa simu za huzuni, lakini nikwambie jambo zuri jioni ya leo. Ninazo habari njema za Yesu Kristo. Ninazo habari njema za Yesu Kristo. Ninazo habari njema za Yesu Kristo. Watu wengi waliomkimbilia wakiwa wanalia walirudi wakiwa wanacheka. Watu wengi waliomwendea wakiwa wamekufa walirudi wazima tena. Nami nimekuja kuambia watu wa Mwanga ya kuwa yule yule Yesu ambaye habadiliki jana, leo na hata milele ndiye niliyembeba jioni ya leo. Ninapohubiri injili hii, ninajua kuzimu mnanisikia na mbingu inasikia. Yesu ameniagiza niwaambie watu wa Mwanga, watu wanaosumbuka na shida mbalimbali, jioni ya leo yuko Yesu anahubiriwa. Vilivyokufa vinainuka tena, yaliyoshindikana yanawezekana tena, ndoa zilizokufa zinainuka tena, watu mliorogwa mnainuliwa tena kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi umeenda kwa waganga wangapi, yuko Yesu Mnazareti, yuko Yesu Mnazareti. Simeoni alipoona kina Petro anahubiri Injili, aliwaambia niwapatie shilingi ngapi? Mnipatie mlicho nacho. Akaambia tupilia mbali fedha zako, amini tu jina la Yesu, utaanza kutembea kama sisi. Nami jioni leo ninakwambia, ninajua ndio una duka, una ndoa nzuri, una nyumba nzuri, una biashara nzuri. Hiyo biashara ikusaidie kama una Yesu. Kubali kuacha heshima yako mbali, halafu mkimbilie Yesu. Yesu aliyetugeuza atakugeuza na wewe, aliyetuokoa atatuokoa, atakuokoa na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Ninaposema habari zake nasikia raha sana. Natamani ulioko mbali ukimbie uje. Ninapohubiri najua wachawi mnanisikia. Pia ninawapatia mwaliko, karibieni mahali hapa. Waganga mnanisikia, ninawaalika pia karibieni mahali hapa. Kama mlimshinda baba yangu aliyehubiri jana na juzi, hamuniwezi na mimi pia ninasema mniwezi, na ninasimama kwa ujasiri kuambia kuwa wote lazima waokoke. Watu mliofunga siku zote leo wanainuliwa tena, mlioweka kwenye kaburi leo wanainuka tena. Lazaro alikaa kaburini siku 4, lakini Yesu alipokuja alimwambia Lazaro inuka. Lazaro akainuka. Haijalishi umekaa mara ngapi kwenye kaburi, haijalishi una shida ngapi, haijalishi una matatizo mangapi, nimekuja na Yesu aliyemwinua Lazaro, na inasikia ananiambia kuwa mwanangu, inuka, inuka, inuka. Jioni ya leo unaliacha kaburi lako. Jioni ya leo unaliacha kaburi lako. Kaburi lako ni nini? Kaburi ni magonjwa ulionayo. Kaburi lako ni nini? Kaburi ni ndoa inayokutesa. Kaburi lako ni nini? Ni hao ndugu waliokataa. Jioni ya leo yuko Mnazareti ambaye alikaa kaburini akainuka, nawe utainuka tena jioni ya leo. Basi. Ribo sakata. Basi ngoja nianze kuhubiri. Mathayo ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Come on. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi. Siku zile waliondoka wanachuo wa CBC wakihubiri kwenye nyika ya Mbwanga. Tumekuja kwenye nyika ya Mbwanga. Hii imejulikana ni nyika siku nyingi. Nami nimekuja kuambia katikati ya nyika yuko Yohana anatembea. Yohana ndio hawa wachungaji unawaona. Hawa wameamini wana Bwana kuja kuzivunja nira za adui kwenye maisha yako. Nami jioni ya leo ninawaita wote mliofungwa na nira kwenye nyika hii leo utaisikia sauti. Sauti ya mtu aliye nyikani. Inyosheni njia ya Bwana, yatengenezeni mapito yake. Hebu tuendelee kwanza, maana hapa leo sijui kitakachotokea.
Nyundo hiyo ni nyundo.
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, hey, kabla hajasema, kabla hajasema, kabla hajasema. Tunasema hapo ni habari za mtu mmoja ambaye ni Yohana. Na huyu Yohana ndio kama unavyotuona hapa, tuko na sisi mahali hapa leo tumekuja kuhubiri Injili. Yohana aliondoka nyumbani akaenda nyikani. Sio kwamba hakuwa na mji wa kuishi, kwao palikuwepo, alikuwa na wazazi. Ndio maana tuko na sisi jioni ya leo mahali hapa. Sio kwamba hatuna kazi za kufanya, sio kwamba hatuna biashara ya kufanya, sio kwamba hatuna magodoro ya kulalia, lakini kwa sababu ya dhambi za watu wanaoishi Mbwanga tumekuja mahali hapa. Zile dhambi za watu wa Uyahudi zilimpeleka Yohana nyikani. Zile dhambi za watu wa Mbwanga zimemsababisha mchungaji afungue mahali hapa. Ndio maana tuko mahali hapa tunahubiri. Ngoja nikwambie wewe uliyejifungia ndani, dhambi yako ndiyo imetuweka mahali hapa jioni ya leo. Natamani unaposikia sauti hii utoke ndani. Alienda nyikani sio kutalii, alikuwa analia. Tuko mahali hapa tusherekee, wala tuko mahali hapa kula. Tuko kumwambia mtu mmoja aliyefungwa na nguvu za giza ya kuwa Yesu anaokoa, ya kuwa Yesu anakuhitaji. Ya. Yesu anakuhitaji. Alitembea akaenda nyikani, nasi tumetembea tumekuja kwenye nyika ya Mbwanga. Hii ndio nyika ya Mbwanga ambayo imejaa udini. Hii ndio nyika ya Mbwanga ambayo imejaa uganga, imejaa uchawi, imejaa mazingaombwe. Tunainua sauti zetu kwenye hii nyika tukisema kuwa Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ninasema tena Yesu anaweza. Ninasema tena Yesu anaweza. Ninasema tena Yesu anaweza. Akaambia kuwa tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Tumekuja mahali hapa kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Yesu yuko njiani kurudi. Dada yangu na mama yangu na baba yangu unayenisikiliza, tamani upokee Yesu kabla hajarudi. Tamani kabla siku ile haijakaribia utubu leo. Na leo ndio siku yako ya kutubu. Tumekuja mahali hapa kuambia kuwa tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Ewe uliyeshikilia dini, tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Haleluya. Ufalme wa Mungu unakaribia. Ninakwambia ufalme wa Mungu unakaribia watu wa Mbwanga. Chaguo moja ulionalo ni leo kumwambia Yesu ndio. Kumwambia Yesu ndio. Hatuendi motoni kwa sababu hatukusali. Tunaenda kwa sababu tulikataa kusema ndio kwa Yesu. Nami nimekuja kuambia sema ndio kwa Yesu. Halafu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Halafu Yesu akutawale. Yeye anaitwa nuru ya watu. Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ninayesema habari zake ni nuru, tena inang'aa ndani ya giza la Mbwanga, wala giza la Mbwanga halitaiweza. Ndiye Yesu Kristo ninayemsema. Anasema mimi ndimi uzima, tena wanao uzima tele, wanaoingia kwake wote anawapatia ule uzima. Tunatembea kama wewe, tunakuwa kama wewe, tunaongea kama wewe, lakini ndani yetu huko uzima. Sio uzima tu, uzima tele, uzima tele, uzima tele unapatikana ndani ya Yesu. Jioni leo ninawaambia watu wa Mbwanga, kubali Yesu aingie ndani yako, kubali Yesu aingie ndani yako. Nami sauti hii unayoisikia ni sauti ya mtu aliye nyikani. Utengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana yuko anakuja, yuko njiani. Kubali aingie ndani ya moyo wako. Moyoni mwako umejaa uchungu, imejaa vilio ndani ya moyo wako, imejaa kisasi ndani ya moyo wako. Naomba hivyo vyote vitoe leo. Aingie mwanaume wa wanaume, aingie mwanaume wa wanaume, aingie mwanaume wa wanaume. Ndani yako utakuwepo furaha, ndani yako utakuwepo kicheko. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sawa.
Sijui mnanisikia? Sijui mnanisikia? Sijui mnanisikia? Yesu alipokuwa akienda sehemu yoyote ile, kuna watu waliacha kazi zao. Ndio maana unaona hata sisi tumeacha kazi kwa sababu Yesu ametembelea ile eneo, na sisi sio wa kwanza kuacha kazi zetu. Yuko mtu mmoja anaitwa Zakayo. Aliposikia Yesu anaingia kwenye ule mji, Zakayo akasema, leo sisubiri, ngoja niende nikamwone huyu mwanaume ambaye nimesikia habari zake. Sio kwamba Zakayo hakuwa na cheo, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mzito. Akasema ngoja niende, ngoja niende na ufupi wangu, ila naenda. Na mimi nakwambia mama yangu, njoo pamoja na ufupi wako, wewe njoo. Ufupi wako ni dhambi inayokutesa, yamkini ufupi wako unakuzuia kumuona Yesu. Leo kubali kumwambia Yesu ndio, halafu utamuona ndani ya maisha yako, utamuona ndani ya maisha yako. Zakayo alitembea Akasema hapana, lazima nimuone Yesu, lazima nimuone Yesu. Akasema lazima nimuone Yesu, lazima nimuone Yesu. Akaangalia kulia, akaangalia kushoto, akapanda juu ya mkuyu, akamwona Yesu anakuja, akiwa hana habari, amekaa yeye anamwangalia, anasema huyu ni mtu wa aina gani anayekuja anashangiliwa? Huyu ni mtu wa aina gani? Watu wa Mbwanga tunayemshangilia leo mahali hapa. Nasema huyu ni mtu wa aina gani? Watu wa Dodoma tunayemshangilia mahali hapa. Aliuliza watu wanalisemaje? Petro, unalisemaje? Akasema wewe ni Kristo, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akamwambia heri wewe Petro, maana sio mwanadamu aliyekufunulia, ila ni Mungu ndiye amekufunulia. Nami nimekuja kuambia watu wa Mbwanga, Bwana amejifunua juu ya maisha yenu, Bwana amejifunua juu ya maisha yenu. Hajafunuliwa na mtu, amejifunua mwenyewe juu ya maisha yenu. Haleluya. Anasema unalisemaje watu? Je, unamsemaje Yesu wewe unanisikia? Nyumba umejenga ndio, sina shida na nyumba yako na gari lako ulionalo. Sina shida na biashara yako, ila nakuuliza unamsemaje Yesu? Unamsemaje Yesu? Yesu sio nabii wewe. Yesu sio nabii. Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Kila alipoingia kilio kiliisha. Kila alipoingia kwenye msiba watu walianza kucheka. Kila alipoenda kwenye harusi watu walianza kufurahia. Wakamwambia hatuna juisi ya kutosha. Akaambia tulieni, nileteni hapa maji. Wanamletea maji, anageuza na kuwa divai. Huyo aliyegeuza maji anashindwa kugeuza chochote kwenye maisha yako. Hatashindwa kugeuza chochote kiwe pesa kwenye maisha yako. Mkubali leo aingie ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunasema kuwa aliondoka nyumbani Yohana akasema sitalala kwa ajili ya hawa watu. Ndio maana sasa tujalala kwa sababu yako. Ndio maana sasa tujalala kwa sababu yako. Tumekuja kwa ajili yako leo. Usijifiche ndani hiyo nyumba, kuna siku moja itazuliwa na upepo. Usijifiche ndani ya duka lako, iko siku utafilisika. Ninakwambia usijifiche ndani ya watoto wako, iko siku watakukataa Yesu asipoingia kwenye maisha yako. Nimekuja kuambia ingia ndani ya Yesu, yeye hawezi kukukataa, yeye hawezi kukukataa. Jioni ya leo nasikia ananiambia kuwa waambie watu wa Mbwanga na wapenda, waambie watu wa Mbwanga na wapenda, na kesi zao leo zinaisha. Baada ya kulipokea kesi zao zinaisha, kesi zao zinaisha. Isikieni sauti watu wa Mbwanga, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, wewe kimbilia Yesu, kimbilia Yesu. Huyo mwanaume atakuacha siku moja. Ninasema kimbilia Yesu, huyo mjomba atakuacha. Kimbilia Yesu, shangazi atakuacha wewe, huyo jirani unayemwamini atakuacha. Hiyo dini yako itashindwa siku moja. Ila tunaye Yesu mwanaume wa wanaume ambaye yeye hategemei dini, yeye hategemei elimu, hadi ambayo hatujasoma tuko ndani yake tunafurahia. Ninakualika na wewe unajidharau, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, ingie ndani ya maisha yako akugeuze. Nina dini, nina dini tena nina kipaimara. Una kipaimara ila unafunga magoli kila siku. Nina dini, nimekuwa mzee wa kanisa, ila bado uzee wa kanisa hakusaidii. Una watoto na wanawake kila eneo, hiyo nayo ni dhambi la kuendesha wewe. Umependeza vizuri ila unaendeshwa na dhambi. Watu wa Mbwanga naambia kuwa una dini ambayo ukiugua haikusaidii wewe, vidonge ndani kama vile una famasi. Leo nimemleta Yesu wa wanaume, Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume. Alipoenda sehemu mtu anauma homa, akasema homa, hebu mwachie huyu mtu, hakuna mtu anastahili kuugua homa. Ndiye nimemleta ingie ndani ya maisha yako mama yangu, baba yangu, nimemleta huyo huyo. Umeenda mahakamani kila siku, yuko Yesu ambaye ataishinda hiyo kesi na kusumbua. Kubali leo aingie ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kubali aingie ndani ya maisha yako, kubali aingie ndani ya maisha yako. Ninasema kubali aingie ndani ya maisha yako. Kubali. Tumewazika wengi waliokuwa na kiburi, tumewazika wengi waliosema wanajua, tumewazika wengi waliokuwa maarufu, tumewazika wengi waliokuwa na biashara kubwa, lakini mwisho wa siku walizikwa na gereza. Tumaini lako ni nini mwanadamu? Mwanadamu, tumaini lako ni Yesu Kristo. Ndiye tumekuja kumsema habari zake. Hizi habari zinanisumbua sana, ndio maana niko mahali hapa. Moyoni mwangu nasikia kulia kwa ajili yako, moyoni mwangu nasikia kuomboleza kwa ajili yako. Mwanadamu, mwanadamu.
Watu wote, yeye tumaini la watu wote waliomwamini. Wewe mwanadamu ambaye hauna mtetezi, kimbia ndani ya Yesu, yeye ni mtetezi wako. Mwanadamu ambaye ni yatima, yeye anajiita baba wa yatima. Tena yeye anajiita ngome. Wote msiokuwa na ngome ya kukimbilia, leo iko ngome ya tangazo mahali hapa, inaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye kimbilia, itakuwa ngome yako. Haijalishi umekataliwa mara ngapi, ila kubali Yesu aingie tena ndani yako. Waliokataa watakutafuta tena. Haleluya. Watakutafuta tena. Wamekufukuza ndio nyumbani. Mhubiri, nimefukuzwa mimi. Wamenikataa nyumbani. Baba hanisomeshi tena, hanilipii tena ada. Ndio nakubali haulipii ada, ila jambo moja umepungukiwa tu. Acha Yesu aingie tena kwenye maisha yako. Huyu uliyemkataa siku nyingi anakuangalia, anakuhitaji, anakuonea shauku, anakuhitaji, anahitaji ushirika na wewe. Wako waliokuwa wameshindikana kina Sauli, alikutana nao akawageuza. Hashindi kukugeuza wewe tena. Alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa mtu mwenye fedha, alikuwa mtu maarufu, akamgeuza. Nami nakwambia kuwa hivyo hivyo ulivyo, njoo, usiongezee chochote. Yesu anakuhitaji hivyo ulivyo, atakugeuza, atakugeuza, atakugeuza. Amegeuza wengi, na wewe jioni ya leo anakugeuza. Usimwogope wewe jirani yako mchawi, huyo hana jambo lolote juu yako. Wewe mwamini Yesu jioni ya leo, aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya, aingie ndani ya maisha yako. Walikuwepo waganga maarufu walioweza kufanya uchawi, walikuwepo waganga maarufu waliotesa watu, walioharibu miji, lakini mwisho wao ulikuwa ni kumwamini Kristo. Waliokataa tayari waliharibiwa, walienda motoni. Na mimi nakwambia, mganga unaipatia fedha kwa njia haramu, nimekuja kuambia watu wa Mwanga, huyo mganga anayewatesa, nimekuja kuambia ya kuwa hawa wachawi wanawasumbua, nimekuja kusema ya kuwa hawa warozi wanawasumbua. Tayari naziona nguvu za Mungu zikitembea kwenye huu mji. Injili inaleta wokovu, Injili inaleta wokovu. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nilionayo jioni leo, kila kamba zilizofunga mji wa Mbwanga ili wamama wasiokoke, ili wababa wasiokoke, ninazisemesha kwa jina la Yesu, zitawaachilia watu jioni leo, na watampokea Yesu, na watampokea Yesu, na watampokea Yesu. Haijalishi walitoa nini juu ya huu mji, ila Yesu ameingia, ila Yesu ameingia. Lazima na furaha ingie, lazima na furaha ingie. Haleluya, lazima na furaha ingie. Yesu alipoingia Yerusalemu, tena kabla hajaenda aliwaambia watu, nendeni mkaniletee mwanapunda. Wakiuliza mnampeleka wapi, waambieni Bwana wetu anamhitaji. Yesu ameniambia nikulete wewe, nikulete kwa sababu Bwana anakuhitaji kwake. Nimekuja kusema ya kuwa Bwana ana haja na wewe. Tena yule mwanapunda alikuwa amefungwa mahali, kuna sehemu umefungwa, kuna kifungo kimekufunga. Nimekuja kusema ya kuwa Bwana ana mahitaji na wewe, Bwana anakuhitaji. Yule mwanapunda alipoletwa, Yesu akapanda juu yake, akaanza kwenda pole pole kwenye mji wa Yerusalemu. Watu walipomuona wakatandika vitenge, wakatandika kanga, wakaweka mazulia chini ili Yesu apite na mwanapunda. Hata Yesu aingie ndani yako, mnaelekea mahali, halafu mnaelekea mahali, mnaelekea mahali. Kuna shangwe naisikia wakipiga watu kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Kuna shangwe naisikia wanapiga watu kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Alipanda juu ya mwanapunda, yule mwanapunda akaheshimiwa. Nami nimekuja kuambia Yesu anapoingia ndani yako, uende naye nyumbani. Ninasikia kuheshimiwa kunakuja tena, kuheshimiwa kunakuja tena. Haleluya. Kwenye ule mji kulikuwa na punda wengi, wakajiuliza, Yesu kwa nini ameagiza yule punda ambaye yuko mbali na amefungwa? Kwenye huu mji kuna maeneo mengi sana, kuna senta nyingi sana, ila tumeagizwa kuhubiri mahali hapa ambapo ndipo kuna mwanapunda wa Yesu amefungwa. Mwanapunda wa Yesu amefungwa. Huyo punda aliyefungwa, yamkini maisha yako, maisha yako Yesu ana haja nayo, ana haja nayo Yesu, anahitaji aingie ndani yako. Mwende naye sehemu, mwende naye sehemu, mwende naye sehemu. Alipoenda mahali fulani, wakaanza kushangilia, Yesu anaingia Yerusalemu, Yerusalemu Yesu anaingia, Yerusalemu Yesu anaingia. Jioni ya leo utakapompokea Yesu, watashangilia maadui zako, watashangilia ndugu zako, wazazi.
Wako watashangilia, wadogo zako watashangilia, maana unaingia, sio unaingia peke yako, unaingia na Yesu ndani yako. Kubali leo aingie ndani yako. Ninaiona shangwe inakuja, watu wa Bwanga, ninaona Yesu anaingia ndani ya mtu, alafu huyo mtu anatembea na Yesu. Waliokuwa wanamdharau wanamheshimu tena, waliomkataa wanamuita tena, kazi uliyonyima unapewa tena, baada ya Yesu kuingia ndani yako. Yesu, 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 jioni leo ninamwona anaingia ndani ya maisha yako. Ameniambia nenda mwanangu apaze sauti, waambie nahitaji kuingia ndani yao. Ananiambia anaingia ndani yako tena jioni leo. Fanya maamuzi ya kusema ndio Yesu, karibu ingie ndani yangu, karibu ingie ndani yangu. Haleluya,
haleluya.
Punda aliheshimiwa kwa sababu amembeba Yesu. Hatuheshimiwi kwa sababu tumevaa vizuri, hatuheshimiwi kwa sababu tunafanya kazi nzuri, hatuheshimiwi kwa digrii tulizo nazo, hatuheshimiwi kwa diploma tulizo nazo. Diploma ulionayo ni cheti tu, mama yangu. Ndio maana una diploma ila unaenda kwa mganga. Ndio maana ni msomi ila unavuta sigara. Ndio maana wewe ni msomi lakini unakuwa na tabia mbaya. Hatuheshimiwi kwa vyeo, tunaheshimiwa kwa Yesu aliyeko ndani yetu. Tunaheshimiwa kwa Yesu aliyeko ndani yetu. Tunaheshimiwa kwa Yesu aliyeko ndani yetu. Anapoheshimiwa Yesu anaheshimiwa na mapunda wake. Mwanapunda wake pia anaheshimiwa. Anapoheshimiwa Yesu jioni leo, naye pia ataheshimiwa. Endapo utafungua moyo wako aingie ndani yako, haijalishi wanakusemaje. Hata Yesu kuna namna walimsema, walimdharau. Wengine wanasema huyu ni nabii, wengine wanasema huyu ni nani, lakini yeye alikuwa ni Mungu. Kubali aingie ndani ya Yesu tena ndani yako. Kubali aingie Yesu ndani yako. Kubali aingie ndani yako tena Yesu. Kuna sehemu alipoenda mapepo yakamuona akapiga magoti. E mwana wa Mungu, tuna nini nawe? Unasema mwana, mimi nimefungwa mhubiri. Hakuna shida kama hiyo. Kila walipomwona Yesu alipiga magoti, wakasema tuna nini nawe? Maana muda wetu bado. Akawaamuru watoke yule mtu, na yule mtu akawa free. Nimekuja kuambia akiingia ndani yako, walioko ndani yako watasarenda, watasema Yesu wa Nazareti, tuna nini na mtu wa Mbwanga? Tuna nini na mtu wa Mbwanga? Alafu atawaamurisha waondoke. Kubali Yesu aingie ndani. Kubali Yesu aingie ndani yako. Kubali Yesu aingie ndani yako tena. Kubali Yesu aingie ndani yako tena. Kubali Yesu aingie ndani yako tena. Kuna watu walikuwa na misiba Bwana, ila Yesu alipoingia mahali pale, watu tayari walikuwa wanalia kinafiki, wanasema huyu lazima azikwe. Wengine wanasema tumsubirie Yesu anakuja, hebu tuzike, acheni huyo Yesu aweze kufanya kitu chochote. Tumsubirie Yesu jamani, tusizike. Anasema hebu tuandae mazishi hapa, tuandae mazishi. Ndivyo nao wanavyokuambia. Yesu akaenda mahali pale, akakuta wamekaa wanalia kinafiki. Yesu akamwambia hapa hakuna msiba. Ndivyo ninavyoona majirani wako wewe, wamekaa kinafiki, wanakwambia ili haliwezekani. Hebu nenda kwa mganga yule anayesaidia, maana hawa hawawezi, kanisani hawawezi. Ila ninamwona mwanaume wa wanaume anayeitwa Yesu Kristo, anaitwa Mkombozi, anaitwa Mesia, aliyeshinda mauti, aliyeshinda kaburi, aliyeshinda nguvu za giza, aliyemshinda shetani mwenyewe, akachukua na funguo. Ninamwona anakuja kwako, anauliza kuna nini hapa? Yesu anakuja, anakuja kwenye nyumba yako, amesikia kuna msiba, acha aje, acha aje. Hao majirani waliokaa wataondoka kwa aibu, maana Yesu anaumaliza msiba jioni leo. Kubali Yesu aingie ndani yako, kubali aingie ndani, kubali aingie ndani. Msiba unaisha leo, msiba unaisha leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamekaa, wameandaa na kaburi, wameandaa na kaburi ya kuzika. Wanasema hapa wewe hauwezi kupona, hauwezi kupona mwanadamu hapa upone. Hii biashara yako haiwezi kaendelea, lazima uwashe mishumaa, lazima uchunge damu. Nimekuja kwambia yuko Yesu alipoingia sehemu akiwa anavua yule mvuvi maarufu Petro, asubuhi hadi usiku hajapata chochote. Anajiuliza maisha yake yataendeshaje? Kama unavyowaza wewe, nimeuza asubuhi hadi jioni sijapata pesa hata kidogo, wanangu watakula nini? Wewe sio kwanza kujiuliza hivyo. Alikuwepo Mtume Petro, alivua samaki akasema itakuwaje? Maana sijapata chochote, biashara yangu itaendaje? Mtumbwi wangu utaendaje? Wafanyakazi wangu je wataendaje? Nitanunuaje nyavu? Alijiuliza maswali, lakini Yesu alipokuja akamwambia Petro, nisikilize mimi, Akaanza kupiga kelele, samaki ni wengi, samaki ni wengi, haleluya. Samaki ni wengi. Anapiga kelele, sema jamani, samaki ni wengi, siwawezi peke yangu, hizi baraka ni nyingi, siziwezi peke yangu. Ndivyo atakavyoingia Yesu ndani yako. Najua umefanya vitu vingi na wewe umeshindwa, unazo historia za kushindwa na sio tu za uongo. Una historia ambazo kweli umeshindwa, kweli ndoa imekushinda hadi majirani wanajua, hadi ndugu amekaa kushauri umeshindwa. Una cheti cha kuugua madonda ya tumbo yanakusumbua, umeandikiwa hadi dozi. Ndio, nakubali hayo mambo. Hata Petro alisema ndio Yesu, mimi nimevua usiku kucha hakuna nilichokipata. Akamwambia shusha nyavu, akashusha. Ghafla samaki ni wengi. Nakwambia hivi, acha Yesu leo aingie ndani yako. Hiyo shida zako ambazo una uhakika nazo zilete kwake, zilete kwake, zilete kwake, atazigeuza tena. Sijui unanisikia? Sijui unanisikia? Sijui unanisikia? Sijui unanisikia? Sijui unanisikia? Sijui unanisikia? Wewe uliyeko mbali, uwe na historia ya kusafiri mkoa baada ya mkoa ukitafuta tiba. Tumeishi bila kidonge sisi, tumeishi bila kuongezewa damu sisi, hatujaongezewa maji, hatuna bajeti ya hospitalini, tena wengine hatuna bima, lakini hizo bajeti hatuna. Kwa nini? Kwa sababu anakaa Yesu ndani yetu, tena yeye ni uzima, tena ni uzima tele. Anapoingia ndani ya watu anatengeneza ule uzima unakuwa ndani yao. Na mimi nakuita wewe uliyeko mbali, una sababu ya kumkimbilia Yesu, maana yeye ndiye Mwokozi. Hakuna jina lingine ambalo utaokolewa kwalo ila jina la Yesu Kristo. Ninakuita tena uliyeko mbali, ninapoenda kuomba na watu hapa, natamani na wewe uliyekaa mbali, karibia mahali hapa, niombe na wewe.
Yes. Yes.
Utaona shida, utaona aibu. Hiyo aibu itakutesa, hiyo aibu itakutesa. Aibu, watu wengi waliona aibu. Hata mimi nilipokuwa naokoka niliona aibu kukuzidi wewe. Kutembea na Biblia ilikuwa shida, ninaificha. Natembea bila Biblia ili watu wasinicheke na kushangaa. Unaona aibu huku umevaa irizi, unaona aibu umevaa irizi, unaona aibu. Inasema hivi, acha leo Yesu aingie kwenye maisha yako. Kamba ulizojifunga kwenye miguu utazifungua, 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 utazifungua tena. Maana Yesu wa Nazareti tayari anaingia kwenye maisha yako, anaingia kwenye maisha yako. Napomalizia, uliyeko ndani na mgonjwa wako, mimi nimetumwa tu hapa kukwambia Yesu anamjua huyo mgonjwa hadi tarehe yake ya kufa. Kama asipompokea Yesu, kama asipompokea Yesu, utamwimbia wimbo wa parapanda, utamzika, utamzika. Njoo, njoo, karibia mahali hapa, karibia, nataka nikaombe ili Yesu akufungue. Njoo mpokee Yesu, njoo mpokee Yesu aingie kwenye maisha yako. Watu wote tusimame, tukaribie mahali hapa. Mshike jirani yako mkono, mshike kwanza, anakuhitaji sana, anakuhitaji Yesu, ana shauku na maisha yako. Ana shauku na kiu. Ndio maana tuko hapa, ndio maana mikutano imeandaliwa kukutafuta wewe. Fumba macho yako, nitaenda kuombea. Kwa umeinua mkono wako mmoja juu. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninaomba kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa, kwa jina la Yesu, utakapochukua kanisa lako Bwana, unapowalinda watu wako, unapo Watunza watu wako Bwana. Huyu naye aliyeinua mkono Bwana, ukamkumbuke, ukamkumbuke kwa jina la Yesu. Utumishi na kujitoa kwake hakutakuwa bure kwa jina la Yesu, hakutakuwa bure kwa jina la Yesu, hakutakuwa bure kwa jina la Yesu. Shetani, kila njia, kila mbinu, kila mamlaka anayotumia, ninanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Ninatisha mkuu wa anga, ninatisha mkuu wa anga, ninatisha warozi wa anga hili kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zao hazitaathiri maisha ya mtu huyu aliyefika mahali hapa. Nguvu zao hazitaathiri maisha ya mji wa watu wa mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna kafara zimetolewa, ikiwa kuna madawa yametolewa, ikiwa kuna vifungo ambavyo vimefunga watu mahali hapa, ninaamuru jioni ya leo kwa jina la Yesu, vifungo hivyo viachilie, vifungo hivyo viachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, vifungo hivyo viachilie, vifungo hivyo viachilie. Ikiwa kuna maneno amesema, ninayabadilisha hayo maneno, ninayageuza hayo maneno, ninayageuza hayo maneno. Ikiwa kuna laana ameisema kwa jina la Yesu, ninageuza hiyo laana, ninageuza hiyo laana, ninageuza hiyo laana kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna uchawi umefanyika, ninageuza huo uchawi, ninageuza huo uchawi, ninageuza huo uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nageuza kila kitu, nageuza kila kitu, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu utawala, ninaharibu utawala, ninaharibu mamlaka za giza wakati huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utawala wa adui uharibiwe, utawala wa wachungaji ngiombe watu, utawala wa adui uharibiwe kwa jina la Yesu, utawala wa adui uharibiwe, utawala wa adui uharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila utawala unaoendelea mahali hapa ninaugeuza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaugeuza kila utawala, ninageuza kila ngome, ninageuza kila falme kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. Power of God. Power of God right now. I destroy you.